Amjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi sana, wewe ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kutupata, kutusoma na kutusikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kabla niendelee na habari zetu, nitakuomba kutuwia radhi kwa kupotea kwa muda kadhaa kulingana na shida za mitandaoni, lakini kwa sasa tumerejea tukikuletea habari motomoto zile zinazobamba nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu hili la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, usiende mbali, kaa karibu na chaneli yako yetu yangu sisi wote kwa ujumla, ili tukuletee habari za ukweli bila hisia. Tutakuwa tunakujulisha yale yote yanayoendelea, yale ambayo wengi hawaongea ukweli, sisi tutakuletea hapa moja kwa moja. Naam, bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 29 mwezi ni wa tatu mwaka ni wa 2025. Kama kawaida, tuanze na habari zetu ambazo tutaanzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa huko Nord Kivu na Sud Kivu kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha ya M23 pamoja na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na jeshi la Burundi pamoja na Wazalendo. Habari zetu acha tuzianzie huko Sud Kivu, tarafa la Fizi, ambapo kuna kelele nyingi ama kutokuelewana ambayo imesababisha kundi la Kimaimai ambao kwa leo wanajulikana kama Wazalendo wa Amuri Yakutumba William wameweza kupigana na kundi lingine la Wamaimai ambalo hawaelewani. Kilichosababisha mapambano hayo ama kupigana ama mzozo huo kati ya kundi hili la Maimai huko tarafa la Fizi ni utozaji wa ushuru, ambapo kundi lisiloelewana na Jenerali Amuri Yakutumba limesema ya kwamba pesa zinazotozwa kama ushuru zinaenda kwa Yakutumba, wao hawafaidike kamwe na hawajui fedha hizo ambazo zinatozwa na kundi hili la Jenerali Amuri William Yakutumba zinaenda wapi. Ndiyo imesababisha kutokuelewana kati ya makundi haya na kupigana. Upande wa Yakutumba imeripotiwa ya kwamba kuwa wameweza kuwapoteza wapiganaji wa nne, lakini wale ambao waliojeruhiwa hawajatangazwa. Na upande wa kundi hilo ambalo linalompinga kuhusu hiyo utozaji wa ushuru na pesa mahali zinaenda ya Amuri Yakutumba, kwa sasa haijajulikana ni wangapi waliopoteza maisha na ni wangapi waliojeruhiwa. Tukiwa hapo tarafa la Fizi huko kwenye nyanja za juu Minembwe, kumeweza kupatikana askari wa kundi la M23 wamekuja kuwaunga mkono kundi la Twirwaneho. Imetangazwa ya kwamba, ikumbuke ya kwamba mwezi uliopita imetangazwa na General de Brigade Sematama Charles kwa kuwa kundi la Twirwaneho limejiunga officially na kundi hili la M23 ambalo linalo malengo ya kupindua serikali ya Bwana Rais Felix Tshisekedi Antoine. Baada ya kutangaza tangazo hili, Bwana Colonel General de Brigade Sematama akiwa ambapo alikuwa amesafiri Kulingana na msafara huo, ilikuwa imesemekana ya kwamba ameenda kimatibabu. Kwa sasa mnamo juzi ameweza kupanda na jeshi wengi mno ambao walipitia njia ya Kaziba, Rurambo na huko Bijombo, Mikenke. Walipofika Mikenke wameweza kupokelewa na raia ambao wanaoishi maeneo hayo kwa shangwe kubwa na furaha. Baada ya kufika Minembwe na Mikenke hakukaa hapo, alienda na kikosi chake kikubwa cha wanajeshi wengi wakiwa na sare za kijeshi pamoja na silaha nzito na silaha ndogo, lakini zile ambazo wanasafiri nazo. Wameweza kuelekea huko Minembwe ambapo alipokelewa na raia wengi pamoja na kundi la Twirwaneho likiwa limeongozwa na msemaji wao Bwana Kamasa Welcome, ambayo alikuja kumlaki General Sematama Charles akiwa na kundi lingi ama umati wa wanajeshi wengi. Amekuja kumlaki huko maeneo ya Kalingi na wakaja pamoja hadi Minembwe. Alipofika Minembwe ilikuwa ni furaha nyingi kwa raia hao ambao wamempokea na kumtandikia vitenge. Hiyo imeweza kuonekana tena Baraka huko wakati William Amuri Yakutumba alipofika Baraka ameweza kutandikiwa vitenge. Hivyo imefanyika Minembwe wakimlaki Jenerali Sematama Charles. Ikumbukwe ya kwamba huyu ndiye alikuwa kamanda naibu wa aliyekuwa kiongozi wa Twirwaneho Jenerali Rukunda Michel aliyeaga dunia kupitia shambulizi la drone lililomalizia maisha. Huyu kamanda ambaye alikuwa ni naibu yake ndiye aliweza kuchukua nafasi ya kiongozi huyu na kuongoza kundi la M23 la kundi la Twirwaneho ambalo limejiunga na kundi la M23 kwa sasa hivi. Inasemekana ya kwamba hawa Twirwaneho pia ni wamoja ambao wanaiunga AFC ambapo wamejichanganya kuwa chama kimoja na AFC. Na katika habari zingine tunazo, kuna mkutano wa siri ambao unaandaliwa huko nchini Uganda. Mkutano huo wa siri unaandaliwa ndio kutakutana na Bwana Felix Antoine Tshisekedi, atakuwa amehudhuria huo mkutano ambao atakaa ana kwa ana, macho kwa macho, pamoja na Corneille Nangaa, kiongozi mkubwa wa AFC. Na katika mkutano huo ambao utakuwa umeongozwa na rais wa Uganda Yoweri Museveni Kaguta, kutakuwemo pia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Kabila Kabange Joseph. Na hawa wote inasemekana ya kwamba kuwa hawa ndio maadui wa Kongo. Bwana rais mstaafu Joseph Kabila pamoja na Corneille Nangaa. Na kitakachojadiliwana hapo, watakachokiongea ni kuhusu kile kinaweza rejesha usalama huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hasa hasa este ya Kongo. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujiandikisha. Kujiandikisha njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni moja tu. Unabonyeza button hili lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau kubonyeza hili button la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Habari zetu tunaendelea nazo nchi ya Burundi kupitia Rais Felix Rais Ndayishimiye anaendelea kuwatuma wanajeshi wengi ili waweze kuwaunga mkono jeshi la taifa FARDC ili waweze kupiga kundi hili la M23 ambalo pia limeweza kujiunganisha na kundi la Twirwaneho. Ikumbukwe ya kwamba wanajeshi wengi wa Burundi wanapandishwa milima huko ya Mlenge Haut Plateau, na ni baada ya jeshi la FARDC kuvurushwa na Twirwaneho na kukimbia kuyaacha maeneo ya Minembwe yakiwa mikononi mwa jeshi la Twirwaneho. Kwa sasa Ndayishimiye, rais wa Burundi, anaendelea kuwatuma wanajeshi wake wengi huko Sud Kivu, na wengi wanatumwa huku Sehemu za Uvira, sehemu za Plaine, sehemu za Luvungi, Sange, hata Kamanyola ili waweze kupiga adui M23. Ikumbuke ya kwamba jeshi hili la Burundi pia lilikuwa limetumwa huko Nord Kivu ambapo limeweza kupigwa vikali na kundi hili la M23 na kuyadhibiti maeneo yote walikuwa wameyadhibiti jeshi hili la Burundi. Alipoulizwa Bwana Rais Ndayishimiye Evariste kilichosababisha jeshi lake kushindwa na kuyapoteza maeneo ambao walikuwa wameyadhibiti, ameweza kutangaza kuwa swala hilo waliulize rais ama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa nini jeshi linashindwa. Na hapa ndipo tumetamatisha habari ambazo tulikuwa tumekuandalia asubuhi ya leo, tukikutakia kila laheri mahali popote ulipo na chochote ulichokifanya, na tukiombea nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani tele. Asante sana na kushukuru kwa kujiunga nasi kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV.